Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz na wakati wa mada ya pili mmeubamba. Tunaongelea nini kwenye mada ya pili, Kanki?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema nini maoni yako kuhusu uhamishaji wa kituo cha daladala kutoka Mwenge kupelekwa Makumbusho. Unaona?
Hivi karibuni.
Na kituo hichi wanasema kwamba kimehamishwa pale Mwenge kufanya upanuzi wa barabara. Lakini baadhi ya wananchi wanasema imetokea ghafla sana, na baadhi ya makondakta, madereva wanasema imetokea ghafla sana.
Sasa nataka kupata mtazamo wa Tanzania. Maoni yako yakoje dada?
Maoni yangu mimi, kile kituo kutoa hapa Mwenge kupeleka Makumbusho,
Unadhani sababu ni
sababu wenyewe wanaposema kituo kimebana. Sasa walivyopeleka Makumbusho, lakini japokuwa wamekitoa hapa Mwenge kupeleka Makumbusho, bado ni vile vile Makumbusho mwenyewe pia sehemu ni ndogo.
Kwa mtazamo wako,
ukubwa wa vituo hivi ipi kubwa zaidi?
Kwa ukubwa kikubwa ni cha Mwenge kuliko cha Mwenge ni kikubwa kwa sababu ni kipana, ile Makumbusho ni kirefu.
cha Mwenge ni kubwa. Brother, maoni yako yakoje? Nini mtazamo wako kuhusu uhamishaji wa hichi kituo?
Mtazamo wangu mimi, wenyewe wahusika waliohamisha kile kituo wanasema kwamba ile ni sehemu ya barabara, sio kituo. Ila kilitumika kwa sababu hakuna sehemu ya kituo pale maeneo ya Mwenge. Ila kwa uamuzi waliochukua kwamba kihamishie Makumbusho, mimi nimeona ni afadhali sana. Kwa sababu moja, kituo cha Makumbusho ni kikubwa zaidi kuliko cha Mwenge.
Pamoja lile jengo pale katikati.
Kituo cha Makumbusho ni kikubwa zaidi. Ukifanya tathmini, kituo cha Makumbusho ni kikubwa zaidi kuliko kituo cha Mwenge.
Kituo cha Makumbusho kweli ni kikubwa, brother?
Kituo cha Makumbusho sio kikubwa, ila sasa hivi tumeshazoea, tumeshaona ni mambo ya kawaida kwa kila siku. Serikali yetu imeshakuwa haina msemaji rasmi wa kuongelea kitu ikajulikana ni nani ameongea. Ni mambo ya kujikanganya kila mara, kila mara huyu aongea, akija huyu anaongea hili, akija huyu anaongea hili, kwa sababu tunajua kwamba toka mwanzo kituo cha Mwenge, hata mimi kabla sijaja Dar es Salaam tulimesoma vitabu vya shule za msingi, tunaambiwa Mwenge, Makanya, Mwenge, tunajua Mwenge, kituo cha Mwenge ni cha zamani. Kwa hiyo kama serikali ingekuwa ina mtu ambaye anafanya kitu kwa umakini zaidi, wangependekeza kwamba tunataka kuhamisha kituo cha Mwenge kutokana na kwamba tunajua barabara itapanuliwa, na wangetafuta sehemu mbadala ya Mwenge ambayo ilikuwa na uwazi wa kutosha. Tulikuwa na sehemu kubwa pale Mlimani City ambako imejengwa Mawasiliano Tower kwa nyuma, palitosha sana kuwa na kituo na ni sehemu kubwa ambayo ingeweza kutosheza magari, lakini wao kama wao, na sasa hivi najua sheria sasa inayofanyika inafanyika kisiasa zaidi na watu wanaangalia masilahi.
Maoni yako ni kitu kizuri, imekusaidiaje katika usafiri, imekukwaza, imebadilisha ruti yako, matumizi yameongezeka, imekuwaje?
Kwa kweli bado sijaelewa serikali ni kwa nini inakuwa haisimami katika msimamo ulio thabiti, kwa sababu kile kituo okay wamekihamisha, lakini mimi nafikiri kuchezea hela ya wananchi. Walijenga wao wenyewe, na maana wakati wanajenga hawakuwa na mtazamo kwamba mji unakuwa. Leo hii tena wanaamua kubomoa, ni pesa zetu zile. Mimi nafikiri hawafanyi sahihi, wanatakiwa tu wabadilike tu na watendaji ambao wako makini kwenye kazi zao.
Lakini mimi sielewi, sidhani Kanki kwamba kweli serikali yetu na watu wa mipango miji na manispaa na jiji na wizara ya mambo ya ndani na wahusika wote, wizara ya uchukuzi na hawana akili. Mimi naamini wana akili. Wametuhamisha mara ya kwanza kwa sababu za kushuffle nini, za kutoka huku mara ya kwanza Makumbusho tulijaribu tukarudi tena Mwenge brother.
Ehe.
Au ni sisi wabishi wananchi wenye daladala wenye matatizo maamuzi, kwa nini tunaenda na kurudi?
Tatizo serikali yetu kwenye mambo mengi imeingia siasa.
Sasa siasa kwenye kituo kivipi?
Ndiyo tulijenga Makumbusho tukafanya vizuri bila kujenga lile jengo na kikawa na nafasi, lakini hafla bila sababu yoyote kiwanja kikapewa mtu akajenga jengo, tukarudi Mwenge ambapo tunajua Mwenge hapatoshi tokea mwanzo, tuna akili hiyo sisi, kwa sababu hatuna siasa imechukua nafasi kubwa kwenye maamuzi yetu mengi, ndio unaona tunaingizana hasara. Lakini Makumbusho ilikuwa ni sehemu nzuri tokea mwanzo tuliposhikilia.
Wakati wa kupata mistari na vina vya Nash MC zimefika, tumsikize Nash afu tu na kuendelea na mada.
Ijumaa tena MiniBuzz Show, tuna mengi ya kusema, hoja moto moto, wananchi wanazitema. Mada ya leo, kituo cha Mwenge kuhamishiwa Makumbusho imekuwa tabu kwa huo mzunguko, nauli mara mbili, hali mbaya kwenye mfuko, kufika Mwenge ishakuwa kimbembe, bora Kwa mguu twende halmashauri ya jiji la Dar pamoja na Kinondoni manispaa. Uamuzi mliofanywa na nchi tunaoshangaa, mnatupa tabu na usafiri wa karaa.
Hip hop ya Dash MC tumeisikia, sasa mada inaendelea.
Mi nadhani kituo cha Makumbusho kilivyopelekwa kule, nauli wamezidisha makonda, maana nauli imepanda bei bila kuambiwa, wamepandisha tu kiholela.
Hapa cha msingi inabidi serikali itafute sehemu kubwa zaidi ya Makumbusho au zaidi ya Mwenge, tuweze kuwa na kituo kizuri zaidi. Mfano kama kituo kile cha mawasiliano. Mawasiliano ni pazuri zaidi na ni pakubwa kuliko hata kituo cha Mwenge, kuliko hata Makumbusho. Sasa badala ya Makumbusho wangetupeka mawasiliano wote.
Kwa hiyo mtu anatoka Tegeta mpaka Mawasiliano.
Mpaka mawasiliano.
Alafu unatoka mawasiliano unarudi huku unaenda Mwenge Posta.
Si?
Hapana. Yaani ni serikali tu watuangalie sisi. Inabidi tu kile kituo wakiboreshe na zile barabara ambayo magari yanapoingilia ni barabara ni mbovu kusema haki. Kwa mfano kama magari makubwa mauda yakitaka ku overtake ile inaweza akakuingiza hata kwenye mtaro. Yaani juzi mimi nimepanda, yani bado nusu tupate ajali. Yaani nitaka matairi yashaingia kwenye mtaro.
Pale Makumbusho.
Pale Makumbusho, yani kuingia pale stage. Alipiga ali overtake gari ndogo. Kwa hiyo magari ikaingia. Muda robo saa nzima ndio gari limetoka.
Ni kitu kibaya sana kufika sehemu ambayo wananchi tunaona kwamba hatuna, yani kwamba hamna cha ziada, hamna cha kufanya, tumeshafika mwisho.
Wamevunjika moyo.
Wamesema wazungu wanasema despair, umeshafika una despair. Lakini mimi naamini kwamba maoni ni muhimu kutoa. Wengi tunao bado hatujakizoea wala kupenda uhamisho wa vituo kutoka Mwenge mpaka Makumbusho. Lakini mimi naamini nachoomba tu tutakapopanga mipango miji na mipango ya jiji letu tupange mara moja, sio tupeleke turudi, tupeleke turudi, na hizo hela ni za walipa kodi. That's all.
Na pia kile kituo cha Makumbusho ningependa kushauri sekta husika kwamba kabla hakijawa active, kabla hawajapeleka mabasi na watu kule, wangekitengeneza kwanza, kwa sababu ile vumbi, uchafu ambao uko pale ni wa hali ya juu. Hata sijui wale wafanyabiashara wataishiji na ile vumbi. Yaani unajua vumbi liko kama poda linafanya. Kwa hiyo sidhani kama ni afya kwa watu na abiria ambao wako maeneo yale.
Safi, tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz. Kabla kuondoka, tukutane na ripoti yetu ya kimataifa, Shabani Pana Kilima kwenye Buzz Pop.
Habari wa Tanzania, karibuni katika Minibuzz Buzz Pop. Leo hii tupo mkoani Dar es Salaam na mada yetu tunasema, je, umejiandaje kuhusu kombe la dunia mwaka huu? Hebu tuingie mtaani tupate maoni ya wananchi.
Kwa mimi upande wangu nafurahi kwamba nimekaribisha vizuri kombe la dunia. Nitafurahia sana kuangalia kombe la mashindano kombe la dunia.
Kwanza jambo la kwanza nilipenda nimuone sana Januzaj anavyoonyesha maajabu.
Kitu cha kwanza kabisa, kwanza naona kabisa timu za Afrika mwaka huu zitafanya vizuri.
Asipati mzuka wowote yani. Yani huwa inaniuma kuona wenzetu wanapaka rangi usoni bendera za nchi zao, kama wewe ndugu yangu ulivyovaa jezi hapa.
Kombe la dunia linatumiza sana sisi mashabiki wa Tanzania. Mfumo wa uongozi wa mpira hapa kwetu hatuuelewi.
Shabani tumemwona, usikose kuangalia urefu wa mada hiyo kwenye kipindi kijacho cha Minibuzz kwenye mitandao ya kijamii.
Tuna Facebook, Twitter na YouTube. Kama unataka kutuandikia mada au malalamiko au kuchat, kuna muda ambao tuna chat na mafans wetu. Kwa hiyo tuandikie, tudondoshee na sisi tutachat na wewe. Na pia ukitaka kujua tulienda mkoa gani, fungulia Facebook account yetu na utatuona tulikuwa Mwanza, tulikuwa Dodoma, tulikuwa Arusha, tulikuwa Mbeya, juzi juzi tulikuwa Morogoro. Kwa kweli, na kama kuna vipindi ambavyo ulikuwa umekosa, unaweza wanaandika nini ili waweze kupata waweze kuingia kwenye YouTube na kuangalia vipindi ambavyo
Ya tag ya YouTube ni Minibuzz Tanzania. Unaweza kutumia majina yetu Daniel Kijo, Kanki, Mtoa Hoja na tags kama hizo kuweza kutupata. Pia tuna huduma ya mobile ambayo inakuwezesha kupata clips za kipindi cha Minibuzz kwenye simu yako na clips za comedy, clips za Ann Kansiime ambaye ni comedian wetu, mchekeshaji wetu wa Minibuzz Uganda, Bibi Kroboto comedian wetu mkubwa, ni Mao pia comedian wetu ambaye anapiga kazi sana, Nash MC na watu wengine. Kujisajili, angalia hiyo namba hapo chini, piga nyota 149 nyota 34 alama reli, alafu chagua toa hoja kwa shilingi 100 tu unapata yote haya. Kwa hiyo tumemaliza, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.